Tumevalia njuga ya masikitiko, tumevalia njuga ya machozi kwa yale yanayopitika huko kwetu Kongo, na tunaamini kwamba siku moja Mungu ataleta msaada kwa Wakongomani, Mungu ataleta ushindi kwa Wakongomani. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo hii tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuleta sehemu yetu ya pili katika somo letu, askari wa kupambana vita au askari wa kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema kwamba vita sio mchezo, vita sio mzaha, vita sio undugu. Jina la Bwana libarikiwe. Vita sio mchezo, vita sio undugu, vita sio urafiki, vita sio mtoto, vita sio baba, vita sio urafiki. Tuchukue mfano wa Daudi. Daudi na mwanaye Absalom. Absalom alimwandama baba yake Daudi ili apate kumshambulia, ili apate kumshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Vita sio mzaa kabisa, vita sio ukabila, vita ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Na acha tuone neno pambana maana yake ni nini? Pambana maana yake nini? Pambana ni pigana vitani, shindana michezo. Tunaona watu wanashindana michezo. Vile vile shindana kwa maneno. Hata Paulo alishinda Wayahudi na Mafarisayo kwa maneno, akasema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya 18 na vesi yake ya 28. Vile vile tunaposoma Yoshua sura yake ya 6 na vesi yake ya kwanza hadi vesi yake ya pili, tunaona kwamba Yeriko ilikuwa ikiundwa vizuri, Yeriko ilikuwa ikifungwa vizuri, Yeriko ilikuwa ikijengwa vizuri. Wataalamu wanasema kwamba hata gari tatu inaweza ikapita kwenye ukuta huu, na ilikuwa ikiundwa vizuri kwa sababu ya wana wa Israeli. Lakini kwa sababu vita sio mzaa, vita sio ndugu, na kuambia walishinda vita endapo kwamba waliunda ukuta wa Yeriko, endapo kwamba kulikuwa na mashujaa ambao walikuwa wakiwekwa ili washinde wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli waliwashinda kwa sababu walipambana na watu mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuone neno vita. Vita ni mapambano ya silaha, mapambano ya silaha. Kuna silaha inaonekana na macho na kuna silaha isiyoonekana na macho. Silaha inayoonekana na macho, mfano mawe. Goliati alishindwa na silaha ya jiwe. Daudi alimuua Goliati kutokana na silaha ya jiwe. Jiwe ni silaha, panga ni silaha, mti au fimbo ni silaha. Jina la Bwana libarikiwe. Mkuki ni silaha, bunduki ni silaha inayoonekana na macho ya wanadamu. Vile vile nguo, sare ya wanajeshi ni silaha. Unapoona tu amevalia silaha, amevalia sare au nguo, lazima ukimbie. Kwa hiyo ni silaha. Viatu, unapochapwa kiatu cha wanajeshi, naamini kwamba unaweza kwenda kulazwa huko Seven. Kiatu ni silaha. Mkanda huu, mkanda, mwanajeshi akichukua mkanda akikuchapa, naamini kwamba unaweza ukaenda kulazwa huko Lodwar. Mkanda ni silaha. Pete, unapoona yeye ni kamanda au unapoona yeye ni general, unapoona kwamba yeye ni captain, hiyo ni silaha. Vile vile bunduki ni silaha na vinginevyo ni silaha ambazo zinaonekana. Magari ni silaha ambazo zinaonekana kwa macho. Tunaposoma Kutoka sura yake ya 14 na vesi yake ya 7, vile vile Mwanzo sura yake ya 50 na vesi yake ya 9, utaona silaha zinazoonekana na macho ya wanadamu. Hizo ni silaha. Pia kuna silaha isiyoonekana kwa macho ya wanadamu. Silaha isiyoonekana kwa macho ya mwanadamu ni silaha gani? Ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nyinyi maaskari, watu ambao ni maaskari, lazima muheshimu watu ambao wanawaombea.
Lazima muheshimu watumishi wa Mungu, maana hauwezi kwenda kushinda vita kwa sababu ya silaha inayoonekana tu na macho ya wanadamu. Utashinda vita kutokana na silaha isiyoonekana na macho ya wanadamu. Yaani maombi inasaidia ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi inapatia askari baraka. Maombi inapatia askari heri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo silaha ambazo zisionekana na macho ya wanadamu ni wale ambao wanavaa mavazi ya kupambana vita moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mfano wa Gideon. Gideon alikuwa na 30,000 wanajeshi wa kupambana vita, na alikuwa akiwategemea, alikuwa akiwaaminia kwamba mimi niko na maaskari 30,000. Lakini cha ajabu, Mungu alimwambia kwamba hao maaskari ambao uko nao kuna maaskari feki. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maaskari wasiofaa. Kwa hiyo wewe ambia yule yoyote yule mwenye atakuwa na woga, yoyote yule mwenye atakuwa na wasiwasi, yoyote yule ambaye atatetemeka, aende nyumbani, asipigane vita. Biblia inasema kwamba maaskari 22,000 waliogopa na wakarudi wapi? Wakarudi manyumbani. Maaskari ambao wanatetemeka, si walikuwa na mavazi ya vita, walikuwa na vifaa vya vita, lakini kwa sababu hawakukuwa watu ambao wako mashujaa, walirudi wapi? Walirudi nyumbani. Kukabakia 10,000. Mungu akamwambia haitoshe, kuna wengine kabisa wako feki, lazima wende nao kwenye mtoni wakunwe maji. Na maskari hao 9,700 walipoona maji wakajitupa mumaji, wakajitupa mumaji, wakaanza kunawa maji. Maskari ambao wanapenda starehe, kuna maskari ambao wanapenda starehe, ndio wale utakuta wanajipaka mafuta, ni wale ambao wanakula maziwa, ni wale ambao wanakula nyama za kuku, ni wale ambao wanapenda kula juice, ni wale ambao wanapenda kula soda nyingi sana na mengineo. Ni maskari ambao wanapenda starehe, na askari mwenyewe anapenda starehe hawezi kuwa mpambanaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kukabaki maaskari wapambanaji 300, na hao ndio walioleta ushindi kwa wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wao walivalia mavazi ya kupambana vitani moyoni. Tunaposoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na vesi yake ya 18 hadi 23, Waamuzi sura yake ya 7 na vesi ya 3 hadi vesi ya 5. Kwa hiyo maombi ni silaha. Ikiwa kwamba mtumishi wa Mungu alishinda vita, alishinda vita kwa sababu ya maombi. Nyinyi maaskari lazima muheshimu watumishi wa Mungu. Nyinyi maaskari lazima muheshimu wacha Mungu. Nao ni maaskari, ni watu ambao wanageuza nafsi za wanadamu kuwa nafsi iliyo hai mbele za Mungu. Hiyo ni aina ya vita. Vile vile katika somo hili hacha tuone mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, askari wa kupambana vita au askari wa kushinda vita. Jambo la kwanza, askari ajue anafaa. Askari lazima ajue kwamba mimi askari ninafaa, kabla mtu mwingine hajasema kwamba huyu askari anafaa, yeye mwenyewe ajue kwamba anafaa. Tunaposoma Hesabu sura yake ya 13 na vesi yake ya 30 hadi 33, wakati wana wa Israeli walipokwenda Kanaani kupeleleza Kanaani, na wakati walipokwenda kule wakakuta majitu, watu ambao wanafanana na Magoliati, wakakuta Wanefeli ni watu majitu kabisa. Na wakati wana wa Israeli walipoona majitu wakasema kwamba sisi ni mapanzi, hatuwezi kabisa, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Lakini Kalebu kwa sababu alikuwa mtu wa ujasiri, Kalebu alikuwa mtu kabisa anafaa, akasema kwamba haitawezekana, endapo kwamba wao ni majitu, endapo kwamba wao ni warefu, sisi tutashinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Kalebu aliona kwamba yeye anafaa, anaweza akapambana. Ikiwa kwamba wewe askari unajiona kwamba haufai, basi ujue umeshindwa kupambana vita. Jina la Bwana libarikiwe.
Unafaa kuwa askari, lazima ujue kwamba mimi ninafaa kuwa askari. Unafaa kupigana vita, lazima ujue kwamba mimi ninafaa kupigana vita. Askari ni mtu wa maana sana, lakini leo hatuone kama maskari ni watu wa maana. Askari ni mtu wa maana sana kabisa, kwa sababu yeye anategemewa na raia, yeye anategemewa na nchi, yeye anategemewa na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Askari ni mtu anayetumainiwa na watu. Askari ni mtu mwenyewe anatumainiwa na nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Askari analeta msaada. Mtu mwenyewe anafaa, lazima analeta msaada, na wakati anapoleta msaada, usalama unaonekana katika nchi, amani inaonekana katika raia. Na yeye huyu mwenyewe analeta msaada, hakika anastahili kula mema ya nchi au ya serikali, kula mema ya raia. Lakini leo maskari hawakule mema ya nchi, leo maskari hawakule mema ya raia tena. Ni kwa sababu hawana nini? Hawana ujasiri, wanapoteza ujasiri, hawafai. Jina la Bwana libarikiwe. Mawaziri ndio wenyewe wanajikuta kwamba wanakula pesa za serikali, na wakati vita inakuja, wao wanachukua ndege na watoto wao wanakimbia, wao wanachukua magari wanaingia wanakimbia. Lakini maskari wanabaki wanahangaika, maskari wanabaki kabisa wanakula sijue wanakula nini. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu ambao mawaziri ndio wanakula pesa za serikali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe askari ujue unafaa, na hiyo kabisa utakuwa mtu mpambanaji au utakuwa mtu mshindi. Hiyo ni jambo letu la kwanza katika somo, askari wa kupambana vita au askari wa kushinda vita. Na jambo letu la pili, watu wanaoleta heshima. Maskari ni watu ambao wanaleta heshima mbele za Mungu, sababu Mungu aliumba nchi ili nchi ilindwe. Mungu, sababu ya Mungu kuumba nchi, sababu maskari walinde nini? Walinde nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Nchi lazima iheshimiwe na watu. Nchi lazima iheshimiwe na watu. Tunaposoma Yoshua sura yake ya 2 na vesi yake ya 8 hadi vesi yake ya 18. Lazima nchi ilindwe. Nchi lazima ilindwe na maskari. Tunaposoma Yoshua sura yake ya 6 na vesi yake ya 1, wana hao ambao walilinda nchi hiyo na wakaweka mashujaa. Vile vile heshima ya wananchi, wanaoleta heshima ya wananchi ni maskari. Lakini leo hii heshima hakuna kwa wananchi. Maskari ni watu ambao wanaleta heshima kwa wananchi. Inabidi askari ajiheshimu kabla watu wengine hawajamheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wajiheshimu ili mtu mwingine ajiheshimu. Maana askari anapojiheshimu watapendwa kabisa na wananchi, watapendwa. Lakini leo hii hawasikilize wananchi. Leo hii hawapende kukaa na wananchi, wanaua wananchi, wanatesa wananchi, wanahangaisha wananchi, hawajali wananchi. Tunaposoma Wafilipi sura yake ya 2 na vesi yake ya 25, vile vile wanaleta heshima ya mipaka ya nchi. Maskari ndio wanaleta heshima ya mipaka ya nchi. Mipaka ya nchi sio kuchezewa chezewa. Mipaka ya nchi sio kubadilishwa badilishwa. Maana mipaka inawekwa na wazee, mipaka inawekwa na viongozi. Sio tu kuchezea mipaka, hapana. Lazima maaskari wapate kulinda mipaka ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kupewa rushwa tu, mipaka inabadilishwa. Hakuna, unapewa vitu, mipaka inabadilishwa. Sio hivyo. Tunaposoma Kumbukumbu la Torati sura yake ya 19 na vesi yake ya 14, Yoshua sura yake ya 6 na vesi yake ya 1. Lazima tulete heshima kabisa. Tunapoleta heshima mbele za Mungu, tunapoleta heshima kwa wananchi, hakika naamini kwamba Utakuwa mpambanaji mzuri na utakuwa mshindi mzuri. Tunapoleta heshima kwa mipaka ya nchi, hakika wewe utaleta ushindi katika maisha yako. Asanteni sana. Naamini kwamba Mungu atakusaidia katika somo hili ili iwe msaada. Lazima ujue wewe mwananchi, wewe ni mwanajeshi, na Mungu atubariki. Amen.